Pamoja na tawi langu la New City Center nao vile vile tupo hapa.
Temeke Pile nao wapo.
Temeke Pile nao tupo hapa. Mkusanyiko wa matawi haya ni ishara ya kwamba Simba ni nguvu moja, na ndio maana mtu anatoka kwenye tawi lake anakuja kwenye tawi la mwenzie.
Ndio.
Salama Keko Machungwa.
Semaji una baya baba.
Kwa hiyo hatuna miiko. Popote mwana Simba unapoona tawi la Simba, maana yake umeona nyumbani kwenu. Una haki zote katika hilo tawi. Hakuna haja ya kubaguana kwamba mimi ni Simba hatari, basi siwezi kukanyaga tunawakera. Simba hatuna hulka hiyo. Simba Sports Club, unapoona tawi lolote, basi fahamu hilo ni tawi lako na hapo ni nyumbani kwako. Ni kama Waislamu tu, popote itakapomkuta swala anaswali hapo hapo, sio mpaka afike msikitini kwake. Na Simba Sports Club ndio tunaishi hivyo hivyo. Umefika ukawakuta Simba Temeke Pile, hilo ni tawi lako kwa wakati huo.
Wa Kindande wapo, Salama Keko. Usalama Keko nao wapo na Kindande.
Usalama Keko no?
Kindande.
Kinani?
Wekundu wa Kindande.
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 Hiyo inaenda, inaenda, inaenda.
Nini tena? Mmemlipa kweli huyu?
Vipi huko?
Lo.
Ndio shawanga umeme.
Simba hiyo. DJ alikuwa anatujaribu.
DJ Simba ule.
Mnyama eh?
Dia kwa dia.
Hana shida huyo, hana baya. Wakati anaongea Ahmed Ally, usisahau njoo ununue tiketi yako, tiketi zipo. Kwa wale unaofika sasa hivi, njoo hapa niliposimama. N-Card wapo, watakuhudumia kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama. Mwagika Ahmed.
Ndugu zangu ni wana Simba, tumekutana hapa Keko maduka mawili, tawi la Tunawakera, kwa dhamira moja tu. Dhamira yetu ni tarehe 2 mwezi wa 3 saa 1 kamili kwenda kutimiza mipango yetu.
Ndani ya Rupasa.
Lakini kuachana na dhamira hiyo, tumeambatana na wenzetu wa benki ya CRDB kwa ajili ya kuja kurasimisha ushabiki wetu. Tupo mashabiki wengi wa Simba, lakini bado hatujawa rasmi. Hatujawa rasmi kwa maana ya kuwa na kadi rasmi za ushabiki. Kadi hii ya ushabiki kutoka benki ya CRDB ama benki ya NMB inakuwezesha wewe kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club, lakini kuichangia timu yako ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefika hapa, pembeni yetu hapa kuna maafisa kutoka benki ya NMB pamoja na benki ya CRDB. Fika hapo, hakuna masharti mengi, uwe na kitambulisho chako ama namba ya NIDA. Ukifika hapo unapata kadi yako ya ushabiki. Usikubali kuwa shabiki oya oya, usikubali kuwa shabiki maandazi, usikubali kuwa shabiki tu mpiga kelele. Uwe shabiki mwenye mchango na timu yako. Na kuwarahisishia kazi wana Simba, tumeingia ushirika na benki hizi kubwa mbili, benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB, ambayo tunaamini kila kona ya nchi kuna tawi la CRDB, kuna tawi la NMB. Maana yake ni kwamba Njia ni nyepesi ya wewe kwenda kujiunga na kupata kadi rasmi ya ushabiki. Kadi hii ya ushabiki ndiyo itakufanya upate kipaumbele pale ambapo tutakapoanza kutoa kadi za wanachama za Simba Sports Club. Jiandikishe, na gharama zetu ni nafuu kweli kweli. Gharama zetu kila Mtanzania anaweza kuzimudu, na kadi yako unaipata leo leo. Ikichelewa sana basi kesho unaipata kadi yako. Fika hapo NMB ama CRDB, chukua maisha yako uende ukafurahie. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kwenda uwanjani tarehe 2 ya mwezi wa 3, tiketi ziko hapa. Nunua tiketi yako, twende tukatimize mipango yetu siku ya Jumamosi.
CRDB na wakubali, CRDB na wakubali, CRDB na wakubali.
Haona baya, haona baya, haona baya.
Aje mwingine alishaue tu, aje mwingine alishaue tu.
Ndugu zanguni, tarehe 2 mwezi wa 3 kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba tunakwenda kwenye maisha yetu. Naposema maisha yetu, manake ni kwamba tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya siku zote. Simba Sports Club tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo fainali ya 4 katika ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwetu sisi Simba Sports Club hivi ni vitu vya kawaida mno.